Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Ahmed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea kutokea umbali wa kilomita 192 stesheni ya SGR hapa Morogoro, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu ya kwamba umejibu kazi iendelee. Mtazamaji, leo hii tuko katika kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ambapo tumetembelewa na ugeni leo hii. Kufahamu hasa nani ambao wametembelea mradi leo hii kwa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, namkaribisha hapa meneja msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Engineer Tadei Po. Atatufahamisha wageni waliopo leo, lakini pia atatufahamisha maendeleo ya ujenzi kwa kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, hasa tukiangazia kipande cha kilomita 20 zile za Dar es Salaam stesheni mpaka Pugu. Naitwa Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Engineer Tadei Po huyo hapa.
Leo tumetembea na wageni kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao ni wataalamu. Wametembelea kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Na vitu vikubwa walikuwa wanataka uelewa wa mradi, kuona faida zake kwa wananchi, gharama za mradi zimetumikaje na manufaa baada ya mradi kukamilika, na kuona maeneo ya station yatakayopitiwa na mradi, je, kutakuwa kuna maendeleo gani? Na tumefanikiwa kuzunguka maeneo yote mpaka tumefika hapa station ya Morogoro. Kwa mpaka sasa hivi tumefika asilimia 95.03, na kazi kubwa iliyobaki ni kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu. Naposema kazi kubwa iliyobaki ni kwamba tunamdai mkandarasi kazi. Kama kuhusu kwenye ishu ya malipo, kama alivyosema mkurugenzi wetu kwamba hatuna hela yote anatudai mkandarasi, hivyo tunapambana naye ili aweze kukamilisha kazi kwa wakati kwenye kipande cha Dar es Salaam mpaka Pugu. Kazi inayoendelea sasa hivi ni ujenzi wa Port Link, ile njia ya reli kwenda bandarini, na ujenzi wa hivi vivuko vya overpass kilomita 6, 9 na 11. Na kwa kwanza tumeamua tutengeneze level crossing kilomita 11 ambayo tushaikamilisha ile njia panda kwenda Segerea, na sasa hivi tunamalizia level crossing njia panda kwenda airport ili tumalizie na level crossing njia panda ya kwenda Vingunguti. Hii tunaifanya ili kukamilisha kazi ya main line, na mipango yetu ndani ya mwezi wa pili tukamilishe kazi ya main line yote.
Na mtazamaji, ni Engineer Tadei Po, meneja mradi msaidizi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300 katika ujenzi wa reli hii ya kisasa ya SGR. Kama ambavyo umemsikia hapo, leo hii tumetembelewa na jopo la wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakitazama mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kuanzia kilomita 0 pale jengo la stesheni ya Dar es Salaam, na kwa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro ziara yao inatamatika hapa kilomita 192 umbali huo kutokea kilomita 0 pale Dar es Salaam ni stesheni ya SGR hapa Morogoro. Sasa mtazamaji, twende tukaungane na mkuu wa msafara akiwakilisha wataalam hawa, atatuambia lengo la safari hii, lakini pia yale ambayo wameweza kujionea.
Ya lengo la safari yetu kwanza kuja kuangalia kazi kubwa ya serikali iliyoifanya katika hii, lakini na sisi tumekuja kujifunza kimsingi kwamba sisi tutakuwa mabalozi wazuri, mabalozi wazuri kwa maana serikali, mimi niwatangazie wananchi wenzangu kokote waliko, serikali imefanya kazi kubwa sana na inaendelea kufanya. Hii reli ukipita, sisi tumepita kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini tuliojifunza ni mambo ambayo yani mwanzo ulifikiri kama ya kufikirika, lakini kwa sasa yamekuwa ndio real, kwamba kazi iliyofanyika ni kubwa na kweli usafiri umeimarishwa katika hali ya kutumia ile reli ya kisasa. Lakini kupitia hapa nina hakika na hasa ndio lengo la serikali, itaimarisha uchumi. Tumeona katika reli hii itatoa opportunity, yani fursa nyingi. Fursa hii itawakuta hata wenye ardhi, yani vijiji vilivyo katika kupitia reli sasa hivi vimeimarika, sio vile. Mimi nimepita pale Soga, nimepita pale Mpiji, lakini nimepita Kwala, nimepita Magindu na Ngerengere, lakini wakati huo nilipopita wakati huo sio leo. Na sasa hivi kwamba hata nyumba zilizojengwa zote zimereflect hali halisi ya hii. Sasa hapo bado haijakamilika. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba tutumie na tuikubali serikali.
Na mtazamaji, ni mkuu wa msafara akiongoza jopo hili la wataalamu ambao wanatokea ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Lakini mbali na kiongozi huyo, tumezungumza pia na baadhi ya wataalamu wameweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho wamejionea katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, lakini pia wamezungumza kuhusiana na faida za mradi huu hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio wanauongoza. Karibu sana tuwasikilize mmoja baada ya mwingine.
Kwa kweli kitu ambacho kimenifurahisha sana ni uzingatiaji wa ile falsafa ya local content katika utekelezaji wa miradi. Tumeona kwamba mradi ulipoanza ulikuwa unahitaji utaalamu at least 80% kutoka kwa wataalamu wetu wa nje, lakini wataalamu wetu wa ndani walikuwa ni takribani 20%. Lakini kadri mradi ulivyokuwa unaendelea, tumeona kwamba kuna kujengewa uwezo kwa wataalamu ambapo takribani 53% ndio ambayo imebaki katika utaalamu wa nje na wataalamu wa ndani takribani 47%. Na jinsi mradi unavyoendelea kutekelezwa, tunaona kabisa kwamba wataalamu wetu watakuwa wameweza kujengewa uwezo na kusimamia miradi hii kikamilifu. Lakini mbali ya hapo, tumeona pia matumizi ya bidhaa za ndani katika utekelezaji wa miradi ni kwa kiasi kikubwa materials, pamoja kwa upande wa chakula tumeona kabisa kwamba watu wananufaika na miradi hii ambayo inaendelea, lakini pia swala la ajira, ajira zilizo rasmi na ajira ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa kweli mradi huu umezingatia falsafa ya local content.
Yaani niseme haya, naona maajabu, ni maajabu makubwa sana, ni maajabu makubwa, na namshukuru sana, napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali zilizopita nyuma kwa kubuni mradi huu mkubwa sana. Kwa msingi, kwa kweli naipongeza sana serikali na nasema sijui tulichelewa wapi. Uchumi wetu unaenda kufunguka. Kadri nilivyokuwa napita humo barabarani nilikuwa nahisi nimetoka nje ya nchi. Yaani nipo Ulaya, niko labda Marekani, niko labda kwenye nchi ambayo uchumi wake ni uchumi mkubwa sana. Maana uwekezaji nilioushuhudia hapa huu leo, watu huko nje tu wanasikia standard gauge, lakini sasa mimi nimejionea kabisa kwa kushuhudia ni serikali imewekeza kweli kweli. Jambo kubwa ambalo limenifurahisha zaidi, usimamizi wa mkurugenzi pamoja na watendaji wote wa TRC. Fedha nyingi imeingizwa, lakini usimamizi nimeuona ni wa ajabu mno. Naona kabisa fedha iliyowekwa ina thamani inayofanana. Kwa kweli napongeza sana simjui vizuri, nasikia anaitwa Masanja Kadogosa, lakini utanisaidia kama ndio jina lake au sio, lakini nampongeza sana na wataalamu wake, wamefanya kazi kubwa sana, watendaji wametekeleza majukumu yao, wananchi tuwajibike.
Tuliambiwa kwamba mradi huu utakuwa mkombozi, na leo tumejiridhisha kwa kuona hili baada ya kupata maelezo kutoka kwa mhandisi, lakini baada ya kupata maelezo kutoka kwenu tumejiridhisha kwamba mji wa Dar es Salaam utakwenda kufunguka kwa fursa nyingi sana. Tumeambiwa kwamba magari yatakayosomba mzigo yatapungua kwa sababu tayari tumeshaambiwa kwamba kutakuwa na kusomba mabehewa ya kutoka pale, kutoka bandarini kuweza kuyaleta katika eneo la railway, lakini na tumeona bandari kavu pia ambayo pia itasaidia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba barabara zetu sisi ambao tunahangaika mara kwa mara kutengeneza kutokana na uzito wa mizigo inayopita kwenye barabara, nafikiri sasa itakwenda kuachia nafasi ili barabara zidumu kwa muda mrefu, lakini tatizo la foleni kwa Dar es Salaam litakwenda kufungua, ambayo itatupa mwanya sasa wa kufanya shughuli nyingine bila kubanwa sana, kwa sababu ukiangalia tatizo kubwa ni malori kuingia pale katikati ya mji mara nyingi, na muda mwingine unakuta yanaharibika pale katikati, kitu ambacho kinasababisha shughuli za kiuchumi pale Dar es Salaam kusimama. Sasa kwa huu mradi ambao unaenda kufungua fursa, tunaamini kabisa kwamba itatusaidia sisi kuweza kufanya shughuli zetu, yani tukiwa na uhuru, lakini miundombinu mbalimbali itakuwa inachukua miaka mingi sana kudumu, kwa sababu hatutakuwa na mizigo mikubwa sasa ya kuhangaika na mizani yetu, tutapitisha kwenye standard gauge ambayo inaendelea kutengenezwa.
Kazi iendelee. Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Oh, acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi.
Na Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni baadhi ya wataalamu kutoka katika jopo hilo la wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakizungumza hapo kuhusiana na kile ambacho wamekiona kupitia mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Lakini pia wametaja sehemu ya faida za mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa jiji la Dar es Salaam, ikiwa ndio mwanzo wa safari ya takriban kilomita 1219, nikiwa na maana ya ujenzi wa SGR kwa awamu ya kwanza kutokea Dar es Salaam mpaka Mwanza, lakini pia ndio safari ya kilomita zaidi ya 2000 za ujenzi wa reli ya kisasa. Ndio matazamio ya mtandao wa reli ya kisasa SGR ya Watanzania. Lakini mtazamaji, hiyo ni kwa uchache tu, sehemu ndogo tu, lakini picha kubwa ni kuutazama uchumi wa Tanzania kama taifa kwa ujumla, tukitazama zaidi faida katika upande wa biashara, lakini pia eneo la viwanda na uwekezaji. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Hii ni sehemu ya kwanza tu mtazamaji, tutarejea tena kukupa sehemu nyingine ya pili ya ziara hii ya wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Kutoka Morogoro nikwambie tu asante na kwa heri kwa sasa mtazamaji, kazi inaendelea.